Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wengine tuko nao, tutakuunga mkono mwanzo mpaka mwisho wa mambo yako yote kupitia taasisi yako ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, kwani ni mambo mazuri, ni mambo makubwa, ni mambo ambayo yanaleta tija kwa nchi yetu, yanaleta mshikamano, yanaleta muungano. Mazoezi haya hakuna ACT, hakuna CCM, hakuna CUF, hakuna Chadema, tumeunganika wote. Unatuunganisha mama. Tunakushukuru kusaidia baba kazi kubwa ya kuwaunganisha Wazanzibari katika dhana ya kuwaletea maendeleo wananchi.
2, 3, 4, 9, 10, 10 dakika. 1, 2, 3, 4, 5.
Mimi kwangu mazoezi pia ni maendeleo, kwa sababu mazoezi yanamfanya mtu anakuwa mkakamavu, anakuwa mwelevu, kwa sababu mazoezi pia yanasaidia akili. Kwa nia kubwa moja, si tu afya ambayo tunafahamu, ufanyaji wa mazoezi unatusaidia kujikinga na maradhi yote ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari, presha, magonjwa ya moyo, uzito uliozidi kipimo. Hayo yote yanaweza yakazuiwa na ufanyaji wa mazoezi.
Mama Mariam, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuungana nasi na kwa kuamua kwa makusudi kwamba zoezi hili kama ahadi uliyoiweka kwamba kila mwisho wa mwezi tutafanya mazoezi haya katika wilaya mbalimbali. Lakini kupongeze ni kushukuru sana kwa kuanza katika mkoa wangu wa Kusini Unguja na wilaya hii ya Kusini. Kwa kweli tumefarajika sana. Umeona hali halisi ya vijana walivyojitokeza na walivyoshajihisha juu ya suala zima la mazoezi haya ya viungo. Mazoezi ni afya. Tumekwenda vizuri. Mama Mariam, nikupongeze sana kwa hili.
Mazoezi ni umoja, mshikamano, upendo na mwisho wa siku ni amani. Kama tunavyoona leo tumekusanyika wote hapa, hatujalishi ni chama gani wala nini. Mimi kwangu nachotaka tutembee pamoja, tufanye mazoezi, tupate afya, tujenge nchi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku na promote amani.